Zitolewazo na ofisi ya ustawi wa jamii, lakini pia mahusiano yaliyopo kati ya ofisi hiyo ya ustawi wa jamii pamoja na shughuli za mahakamani kwa namna ambavyo vinategemeana, ofisi za mahakama lakini pia ofisi ya ustawi wa jamii. Tukianza kwa kuifahamu zaidi ofisi ya ustawi wa jamii, nyinyi mnajishughulisha na nini? Ama mtu anaposikia shughuli ya ustawi wa jamii anakuwa anazungumzia ofisi ipi ama majukumu yake yanakuwa ni yapi?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa nafasi hii.
Unaweza ukasogelea tu mic ukawa unasikika vyema.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza awali ya yote napenda kuwashukuru kwa mwaliko huu wa kuweza kufanya majadiliano ili jamii pia iweze kujua shughuli mbalimbali zinazofanya ofisi ya ustawi wa jamii na mahusiano yake na mahakama. Kwanza ningependa jamii ifahamu kwanza ofisi ya ustawi ilipo, kwa sababu wengine sababu hawajui hata ofisi inapopatikana. Ofisi ya ustawi wa jamii yenyewe iko chini ya mkurugenzi wa manispaa ambaye kiongozi wetu au inchaji wetu wa kitengo hicho ni mganga mkuu wa wilaya. Mganga mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ofisi yetu inapatikana hospitali ya wilaya. Hospitali ya wilaya iko Tuli. Kwa pale ndo tunakopatikana na huduma zote za ustawi wa jamii zinapatikana hapo katika hospitali ya wilaya. Nadhani watakuwa wameelewa hata ofisi ilipo, kwa sababu kuna wengine Tuli wanaelewa.
Maelekezo tuli tuli tuli.
Na kuna majukumu mbalimbali ambayo tunayafanya ofisi ya ustawi wa jamii, tukiongozwa na miongozo mbalimbali, tukiongozwa na sera, tukiongozwa na sheria na kanuni mbalimbali ambazo zinatuguide sisi ili kufanya kazi. Na katika majukumu yetu majukumu yetu yako katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza tunatoa huduma kwa familia, huduma kwa watoto na malezi ya awali ya watoto. Hicho ni kipengele cha kwanza. Na kipengele cha pili, sisi tunatoa huduma kwa wazee na walemavu. Na kipengele cha tatu, tunafanya huduma kwa marekebisho ya tabia na haki ya mtoto kisheria. Sasa katika hichi kipengele cha tatu ndo tunakuwa sana na mahusiano na mahakama.
Na mahakama
Yes, katika kipengele cha tatu tunakuwa na mahusiano makubwa na mahakama. Sasa tuje katika hii shughuli yetu ya kwanza kwamba ya huduma ya familia, watoto na malezi ya awali ya watoto. Katika hichi kipengele tunafanya kazi katika, yani tuna mambo mbalimbali ambayo yapo katika hichi kipengele. Kipengele cha kwanza tunatoa huduma kwa familia. Hii huduma kwa familia tunasaidia familia zile ambazo zinakuwa labda na migogoro ya kindoa. Kuna familia ambazo zinakuwa na changamoto kimaisha. Kuna wengine labda hali za uchumi zinakuwa ngumu. Hata kwa ushauri pia unaweza ukamshauri mtu akasonga mbele. Na kitu kingine pia katika hiyo malezi ya awali ya watoto na matunzo kwa watoto, kuna wale watoto ambao wanakuwepo katika familia zinakuwa na changamoto za kindoa. Sasa utakuta wanavutana baba na mama. Utakuta tunapata wateja wengi tu wa namna hiyo, wanakuja ofisi za ustawi, labda mama kaachika lakini hajapata msaada wote au huduma yoyote kutoka kwa baba. Kwa akija pale tutampa msaada. Na tunasimamia katika hicho kipengele kuna vitu vitano ambavyo tunavisimamia. Kwanza tunasimamia sheria ya mtoto namba 21 ya 2009. Hiyo inatuguide katika kutuongoza katika maamuzi mbalimbali ambayo tunayafanya. Pia tunasimamia sheria ya ndoa namba 5 ya mwaka 1971. Maana katika migogoro ya kifamilia pia hapo ujue labda pia kuna mambo mbalimbali ya kindoa, kwa hiyo lazima turejee katika sheria inasemaje. Pia kuna sera ya maendeleo ya mtoto ya 2008. Pia tunahusika nayo katika kutuongoza katika kutoa maamuzi mbalimbali. Sasa katika hicho kipengele cha kwanza bado naongelea kile kipengele cha kwanza, huduma
kwa familia.
kwa familia, watoto na malezi ya awali ya watoto. Bado naongelea hicho. Kwa hiyo pia tuna tatua migogoro ambayo inatokea katika familia. Pia tunasaidia wale watoto, matunzo ya watoto ambao wako katika ndoa zenye mifarakano. Pia kuna watoto wengine wanazaliwa nje ya ndoa. Sasa unakuta wale watoto mara nyingi hawapati haki zao. Sisi kama ofisi ya ustawi wa jamii Tunawasimamia wale watoto wapate haki zao, kwa sababu hawakuja bahati mbaya duniani. Lazima na wenyewe walelewe, wapate matunzo yote yanayostahili. Kwa hiyo utakuta pia watu wa namna hiyo wanakuja ofisini kwamba mimi mtoto wangu nimezalishwa na baba fulani, lakini huyo baba hataki kutunza mtoto, kisa anafanyaje? Ana familia yake huko. Kwa hiyo lazima waite wote wawili, tunaambia baba, tunataka kujua huyu mtoto mnamleaje, kwa sababu wakati mnapanga hamkujua labda kama hili litatokea au vipi. Kwa hiyo mtoto lazima apate matunzo yake. Na katika hicho kipengele namba 1 pia tunahusika na hizi daycare. Hizi daycare.
Hizi unakuta Mwantumu daycare, kuna nani daycare.
Yes, Juma Juma, hizo daycare zote ziko chini ya ofisi ya ustawi wa jamii, kwa sababu hizo daycare zinatoa malezi ya awali ya watoto na zinatoa malezi chini ya watoto umri wa miaka 5. Yaani chini ya umri wa watoto wa miaka 5, hizo zote ni nini? Ni daycare. Kwa pale zinapotaka kuanzishwa ni lazima waje ofisi ya ustawi, waje wapate ushauri, jamani tunataka kuanzisha daycare, labda daycare inatakiwa iweje? Kwa hiyo tunawapa zile category ambazo zinatakiwa.
Mimi mawazo yangu yote kwa sababu daycare wanajifunza, wanasoma watoto, wanafanya nini, wanalelewa. Imani yangu yote ilikuwa ni kwamba ipo chini ya Wizara ya Elimu, kumbe ni ustawi.
Hapana. Yeah, ni ustawi wa jamii. Shule ya awali ndio ipo chini ya Wizara ya Elimu. Ila daycare zote ziko chini ya ustawi wa jamii, kufanya registration zote, yani lazima ustawi ahusike, kutoa ushauri, vyumba vinatakiwaje, yani kila kitu. Ndio maana hata wakija tukiwapa ushauri wakienda kufanya, tunarudi tena kule kwenye eneo la tukio, tunaangalia yale tulioelekeza wamefanya. Ehe. Na baada ya kujiridhisha ndo tunawapa usajili sasa. Tutawaambia waandike maombi, tunayapeleka Wizara ya Maendeleo kwa Kamishna wa Ustawi wa Jamii. Kwa hizo daycare zote ziko chini ya ustawi wa jamii.
Tukisalia hapo kwenye huduma ya kwanza, kwa maana kutoa malezi kwa familia, kwa maana ya watoto na kama ambavyo umeeleza hapo, ni kwa namna gani sasa mnatoa huduma hii kwa familia ambazo ni maskini hazijiwezi katika swala zima la kiuchumi na katika kuendesha maisha yake? Njia zipi ambazo mnazitumia ili kuweza kuzifikia familia hizi?
Njia ambazo tunazitumia, kwanza kuna wadau mbalimbali katika hizi jamii zetu. Kwa kwanza mtu labda akija labda mimi na hali ngumu kiuchumi, hatuwezi tu kuchukulia hivyo moja kwa moja. Kwanza lazima twende kwenye jamii yake, tufanye uchunguzi wa kijamii, kweli huyu ana uhitaji? Tukiona kweli huyo mtu ana uhitaji, kuna mashirika mbalimbali ambayo tunafanya nao kazi, tunawaunganisha na wale mashirika ili waweze kupata huduma. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa namna hiyo.
Kipengele cha pili cha ustawi wa jamii,
Nataka nimalizie hichi cha kwanza.
cha kwanza,
Nataka nimalizie cha kwanza. Pia katika kipengele cha kwanza katika mambo ya huduma ya familia, malezi ya watoto, pia kuna makao ya watoto. Unajua makao ya watoto eh? Makao ya watoto ni
Sehemu ambapo wanalelewa
wanalelewa watoto. Kuna wale watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, au wale watoto yatima, au wale watoto familia zao zisizojiweza kabisa, yani kabisa. Na hapa Tabora tuna makao ya watoto 7. Kuna Igambilo, kuna hapa jimboni kwenu, yes, kwa masista, alafu kuna Kazima, kuna St.
hapa kwa masista wa huruma.
Francis, kuna Istikama, hivyo. Hayo yote ni makao ya watoto. Kwa hata wale watoto labda ambao wengine wanaokotwa, kuna watoto wengine wanatupwa sana. Kwa hiyo kwa mfano hata polisi wamepata habari kwamba kuna mtoto kaokotwa, lazima waje wamlete ustawi wa jamii. Kwa pale ustawi wa jamii tutafanya process za kumcheki afya, kuna fomu tutamjazia. Kwa hiyo tunamuombea sehemu ambayo atakaenda kuishi katika hayo makao ambayo nimeyasema. Wakisema kuna nafasi tunampeleka. Na makao yanaweza akawa ya mtu binafsi, yanaweza akawa ya serikali, yanaweza akawa labda ya jumuiya ya watu wameamua watengeneze ili kusaidia tu jamii namna hiyo. Pia kuna katika hicho kipengele cha kwanza kuna swala zima la adoption, la kuasili watoto. Hicho hicho pia ustawi wa jamii tunahusika katika hili swala la adoption za watoto. Labda mtu anataka apate mtoto ambaye atakaweza kufanyaje kuishi naye na kumfanya mtoto kama wa kwake. Kwa hiyo lazima afike ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii tutamwambia ni vitu gani afanye, maelekezo tutampa, akikamilisha na akiandika barua, na sisi tutaandika barua kwenda kwa katibu mkuu ili yule mtu aweze kufanyaje Kupata malezi ya kambo. Tunaanza na malezi ya kambo afu ndo inafuata kuasili, yani adoption. Yani mtu anaanza kukaa na mtoto kwanza kama malezi ya kambo.
Kama ni mtoto wa kambo alafu baadaye anakuja
Huku anaendelea na uchunguzi kwamba tunamchunguza, je, huyu mtu anafaa, anastahili kukaa na huyu mtoto? Tunamchunguza ndani ya miezi 6. Tukiona anafaa ndo tunampa process. Sasa adoption yenyewe inafanyika mahakamani. Kwa hiyo tunampa process za kwenda kuwapa huko kwamba huyu mtoto atakuwa halali wa kwake na atapata haki zote kama mwanae za kulisi mirathi yote, yani kisheria atakuwa kama, yani sio kama ni mtoto wa kwake kabisa.
Anaenda kuwapa. Unafikiri kwa miezi 6 inatosha kumchunguza mtu tabia ya malezi yake kwa mtoto?
Kwanza hata kabla ya hapo mtu anapokuja kuleta swala lake, kabla ya kufanya chochote lazima tumchunguze yule mtu. Yaani tunamchunguza kwa takriban hata miezi 3 4, na ndio maana hata tunalizia kwamba awe mlezi wa kambo, tunakuwa tushajilizisha. Lakini tukishaona kwamba huyu mtu namna gani vipi, tunaachana naye, tunamwambia tu, yani hatuwezi, hatutaweza kumruhusu.
Hamwezi kumruhusu.
Na ndio maana hata tukimpa mtoto tunamchunguza tu ndani ya miezi 6 jinsi anavyoishi naye, baada ya miezi hiyo ndo tunampa go ahead aende kufanya adoption.
Na msikilizaji, huyo ni HOGLA Mango Mlinga, afisa ustawi wa jamii ambaye tuko naye kwenye mjadala kwa siku hii ya leo, tukizungumza zaidi kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya mahakama pamoja na ofisi ya ustawi wa jamii. Hapa kwanza tunazungumza kuhusiana na shughuli ambazo zinafanywa na ofisi ya ustawi wa jamii. Kwa wewe ambao ulikuwa ufahamu, ameeleza hapa HOGLA Mlinga ambaye ameeleza shughuli ya kwanza wanajihusisha na swala zima la kutoa kuangalia familia zile ambazo hazijiwezi, familia maskini, lakini pia watoto. Ya pili bila shaka ni wazee.
Ya, wazee.
Tunaweza tukaanza nao hiyo, kwa namna gani ambavyo mnashughulika na hawa wazee?
Ustawi wa jamii pia tunahusika na wazee na walemavu. Wazee na walemavu pia katika kutoa huduma hii tuna miongozo mbalimbali ambayo inatuongoza katika kutoa hii huduma. Kwa mfano kuna sera ya wazee ya mwaka 2003. Hata ukienda kwa mitandao kigugo ipo tu kwenye mitandao inajieleza. Kwa hiyo hii pia inatuongoza sana katika kutoa huduma zetu za ustawi. Alafu na nili kipengele cha pili, sera ambayo inatuongoza ni sera ya taifa ya maendeleo ya huduma ya watu wenye ulemavu yenyewe ya mwaka 2004. Huwa tu zinapatikana kwenye mtandao, yani kama mtu anataka kusoma akaelewa ili aweze kuelewa zaidi anaweza kuipata kwenye mtandao. Alafu namba 3 ni sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya 2010. Sasa katika kuwahudumia hawa watu, kwanza sisi kama ustawi wa jamii tunatakiwa tuwatambue katika jamii. Je, hawa watu wapo? Na tunawatambuaje hawa wazee na walemavu? Tunashirikiana na maafisa wenzetu, kwa mfano watendaji wa kata na watendaji wa mitaa, kwa sababu wenyewe ndo wanakuwa sana sana kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo tunataka tutambue labda kata fulani ina wazee wangapi na walemavu. Kwa hiyo tunaenda kwa afisa mtendaji wa mtaa, tunaongea naye, yeye anakuwa na takwimu mara nyingi. Kwa hiyo tunawaingiza pia katika mipango yetu labda ya bajeti. Kwa mfano huwa kuna maadhimisho mbalimbali ambayo yanafanyikaga kitaifa. Kwa mfano kuna siku ya wazee duniani, kuna siku ya walemavu ambao kuna siku ya watu wasiosikia, kuna siku ya albinism au wenye ulemavu wa ngozi, kuna siku ya walemavu kwa ujumla, alafu kuna yani maadhimisho ni mengi hawa watu.
Siku ya wazee duniani, wenye uongozi.
Kwa hiyo tukishajua hivyo, hata katika bajeti zetu labda tunapanga katika hayo maadhimisho kuna wazee kadhaa watakaoweza kuhudhuria, ambao saa nyingine tunafanya kimkoa, saa nyingine na saa nyingine tuna kitaifa pia ni lazima tupeleke wahusika waweze kuhudhuria hiyo siku yao na wenyewe waweze kusherekea. Na kingine pia tunawaunganisha na huduma mbalimbali. Kwa mfano walemavu tunawasaidia kupata vifaa mbalimbali. Kwa mfano hapa ilikuwa ni mwezi wa kwanza, mkuu wa mkoa alitoa vifaa kwa walemavu. Alitoa vifaa kwa ajili ya kuwasaidia, alitoa baiskeli zenye Huyu mheshimiwa mkoa aliondoka, Matilda, yes.
Batilda, Dr. Batilda Buriani.
Tunamshukuru sana, naye alikuwa na mchango mkubwa sana katika hizi shughuli za ustawi. Aliweza kutoa hivyo vifaa, alitoa baisikeli 3, alitoa fimbo nyeupe, alitoa miguu ya bandia, mikono, hivyo. Alitusaidia sana. Kwa hiyo pia tunawaunganisha katika kupata huduma mbalimbali, vifaa ambavyo vitawasaidia kuwasaidia wenyewe ili waweze kufanya pia shughuli zao za maendeleo. Hivyo pia wazee, kwa mfano wazee miaka ya nyuma tuliwatengenezea vitambulisho vya wazee ambavyo hivyo vitambulisho wanavitumia katika kupata matibabu.
Wakienda hospitalini.
Wakienda hospitalini wanapata matibabu. Na sera ya wazee inasema mzee atibiwe bure.
Mwache ukifika pale hospitalini unaambiwa mzee kwanza.
Kwanza mzee kwanza. Yes, mzee kwanza. Na sera yenyewe inatuambia mzee anafanyaje? Anatibiwa bure. Kwa hata akiwa na hicho kitambulisho ni rahisi yeye mzee kupata matibabu. Na kwa sasa hivi tulifanya zoezi muda kidogo, tutalirudia kwa siku zijazo. Sasa kuna wale wazee wengine, si unajua kila siku uzee unakuja. Labda mtu alikuwa na miaka 58, 59, mwaka mwingine anaokuja tayari yuko kwenye kundi la wazee. Si unajua wazee kuanzia miaka 60 na kuendelea. Kwa labda kuna wale wazee wengine anakuwa na hali ngumu kweli kimaisha, lakini ana pesa ya kuweza kujitibia. Wakija ofisi za ustawi wa jamii kuna barua ambayo tunawaandikia, kwa hiyo anaweza kupata matibabu hospitali yoyote. Au hata wakija pale hospitalini kwetu, hospitali ya wilaya, wanapata matibabu tu vizuri.
Kuna swala hapa la familia. Shughuli ya kwanza ni kuhudumia familia, lakini kuhudumia wazee nani ya kwanza, wazee na walemavu. Tuseme kwamba mzee yuko ndani ya familia, sawa, labda yeye ndo mmiliki wa familia na familia yake haijiwezi. Huyu anaweza akanufaika na vipengele vyote viwili ama atashughulikiwa kwa upande mmoja?
Yaani mzee yeye ndo mkuu wa kaya na hajiwezi.
Ndo mkuu wa kaya na familia haijiwezi kwa yenyewe iko hivyo kwa hali ile ambavyo nyinyi huwa mnazitazama na vigezo vyenu kwamba mzee ndo anamiliki familia na yeye pia anahusika kwenye kipengele cha pili, kwa maana anahitajika apate huduma ya wazee na wenye ulemavu.
Haijiwezi yani ile total kabisa.
Mtamhudumia kwa pande mbili, kwa maana ya familia ama na wazee na walemavu, ama atahudumiwa kwa kipengele kimoja.
Kwanza kama yeye mzee ndo mkuu wa kaya. Cha kwanza lazima tujue, hawezi tu lazima atakuwa na ndugu pia mzee. Yaani mpaka tujiridhishe kweli huyu mzee labda hata ndugu hawana uwezo, hawana nini. Kwa wakati mwingine tunaweza tukamsaidia majukumu. Kama kulikuwa kuna watoto ambao anaishi nao hawezi kujimudu, wale watoto tunaweza tukawachukua hata tukawapeleka kwenye makao ili kumsaidia. Na yeye mzee mwenyewe kama hajiwezi ile total, kuna makao ya wazee pale Ipuli na hapa kwa sister ipo.
Kwa masista.
Kwa hiyo tunaweza pia na yeye tukafanyaje, tukamuombea akaweza kukaa katika hizo sehemu mojawapo. Tunakuwa tumemsaidia namna hiyo.
Na msikilizaji, una nafasi ya kututumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Tutumie ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida, lakini kama una dakika basi unaweza ukatupigia kupitia nambari ya simu 0782 61 11 78. Katika mjadala kwa siku ya leo tunazungumza kuhusiana na huduma zitolewazo na ofisi ya ustawi wa jamii, lakini pia uhusiano uliopo kati ya ofisi ya ustawi wa jamii pamoja na shughuli za mahakamani. Msikilizaji, unaweza ukatupigia simu ukatutumia ujumbe wako mfupi, una swali, una mchango, unaweza ukauliza hapa. Tuko naye mgeni wetu ambaye ni Hogla Mlinga ambaye ni afisa ustawi wa jamii hapa Tabora. Tuko hapa tumetamatisha vipengele viwili. Cha kwanza familia, shughuli ambayo mnaifanya kwa kutumia familia maskini, lakini pia familia wazee na wenye ulemavu. Kipengele cha tatu tukiangazie kwa haraka haraka kabla tujaja kupokea simu ya msikilizaji.
Okay. Sasa kipengele cha tatu Chenyewe ni huduma ya marekebisho ya tabia na haki ya mtoto kisheria. Sasa hapa ndo tunakuwa tunafanya ni kazi moja kwa moja na mahakama. Kuna watoto ambao wanakinzana na sheria, yani anaenda kinyume na vile sheria ambayo inavyomtaka kufanya, na wanakuwepo ni wengi. Kuna mtoto saa nyingine anaiba, na mtoto ni yule mtoto ni mtu yoyote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18.
18.
Kisheria hiyo tunasema ni mtoto. Kwa hiyo pale anapopatwa labda anakosa, lazima kwanza kesi yake isikilizwe kwenye mahakama ya watoto. Yaani haiwezi kusikilizwa kwenye mahakama ya watu wazima. Na mahakama ya watoto hapa katika mkoa wa Tabora inapatikana hapo katika mahakama ya wilaya. Pale ndo kuna mahakama za watoto.
Hapa karibu na Nazareth.
Nazareti, hapo ndo kuna mahakama za watoto. Kwa hiyo watoto wale ambao wanakinzana na sheria, labda kaiba au kalawiti au kafanyaje, lazima kesi zake zisikilizwe kwenye mahakama ya watoto. Na hakimu, mheshimiwa hakimu hawezi kuendesha shauri la mtoto au kesi ya mtoto pasipokuwa na afisa ustawi wa jamii. Na kwa sababu hiyo ni vipi? Afisa ustawi wa jamii yeye anasimamia, yani ndo msimamizi mkuu wa sheria ya mtoto. Kwa hiyo ni lazima mheshimiwa hakimu pale anapopata shauri la mtoto labda kafanya kosa, ni lazima awasiliane na nani? Afisa ustawi wa jamii, kwamba kuna kesi ya mtoto fulani na fulani, tunakuomba. Na sisi tulishajiwekea kwa maafisa ustawi wa jamii, kwa sababu kesi ni nyingi na shughuli ni nyingi huku zinatuhitaji. Kwa hiyo tulishawaomba pale mahakamani kwamba sisi tunaenda siku ya Jumanne tu. Siku ya Jumanne ndio tutasikiliza mashauri ya watoto na kufanya maamuzi mbalimbali. Na kwa mfano ikitokea labda katikati ya wiki imetokea emergency, wanatuombaga, jamani, tulipanga hii kesi Alhamisi, tunaomba muwepo, kwa sababu kesi haiwezi kuendelea bila kuwepo afisa ustawi wa jamii. Yaani ni lazima awepo, ndo shughuli iendelee.
Awepo.
Na pale tunakuwepo ni kwa ajili ya kumsimamia mtoto apate haki zake kisheria, na pia kumshauri mheshimiwa hakimu labda hukumu anaenda kuitoa iendane na umri wa mtoto. Kwa hiyo kesi zinapotokea mahakamani tunasikiliza kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, baadaye hakimu anatupa oda sisi maafisa ustawi tukalete inaitwa tukafanya uchunguzi wa kijamii au social inquiry reports. Tunafanya uchunguzi wa kijamii, tukishafanya uchunguzi wa kijamii hiyo ripoti tunaiwasilisha kwa mheshimiwa hakimu, ambapo na sisi tunakuwa tumetoa mapendekezo yetu, labda huyu mtoto kutokana na hivi na hivi, na sisi ndio tumeenda kwenye jamii ya mtoto, tunakuwa tunaijua vizuri hali halisi ya maisha ya mtoto, tabia za mtoto, kama anasoma tutaenda hadi shuleni, tutahoji viongozi wa ule mtaa wake anaoishi, majirani. Kwa hiyo tunapata picha kamili ya mtoto. Kwa hata katika ripoti tunamshauri mheshimiwa hakimu, na yeye mheshimiwa hakimu katika kutoa hukumu yake anapitia mule mule, anaweza tu akaongezea na za kwake, akatoa na yeye na ushauri wake mwingine kidogo, lakini pia anarifaa kule ustawi wa jamii kasemaje, taarifa iko vipi?
Taarifa iko vipi?
Sasa kwa Tanzania mahabusu ya watoto ziko 5 tu kwa Tanzania nzima. Kuna Kilimanjaro, kuna Arusha, kuna Tanga, kuna Mbeya na kuna Dar. Lakini pia kuna shule ya maadilisho. Hiyo shule ya maadilisho wengi wanasemaga hiyo ndo tuseme kama sijui ndo gereza la watoto, lakini kiutaalamu tunaita shule ya maadilisho.
Ni shule.
Ni shule.
Kwamba alikosa maadili huku anaenda kuyapata.
Amekosa, ngoja akaadilishwe kule. Na hiyo iko katika Tanzania nzima, hiyo shule ya maadilisho iko mkoa huu ambapo ni Mbeya. Mbeya ndo kuna hiyo shule ya maadilisho. Kuna wale watoto ambao wanakuwa na watu kututukutu wanapelekwa kule.
Tunawaona hao, unakuta unaitwa panyarodi kajichanganya kakikamatwa, kwa hiyo anapelekwa huko kwenda kufunzwa, sio gereza.
Kajichanganya kama watu anapelekwa. Sio gereza. Hiyo inaitwa shule ya maadilisho.
Maadilisho.
Mara nyingi wanakuwa wanapelekwa huko. Na kitu kingine katika hicho kipengele cha marekebisho ya tabia na haki ya mtoto kisheria, kuna sheria mbalimbali ambazo tunazisimamia. Ndo kuna hiyo sheria ya mtoto Na kuna kanuni ya adhabu. Ndio maana tunapoandika taarifa tuna refer. Je, hii sheria kanuni ya adhabu inatuambiaje? Mtoto akifanya kosa hili na hili anatakiwa afanywaje? Kwa hiyo tunapitia sheria zile, sio kwamba tunajibunia tu kichwani, na sisi tuna refer kwenye zile sheria ambazo zinatuguide sisi mambo ya kufanya. Kwa hiyo ndio inakuwa kama hivyo. Ehe. Na niendelea. Na tunasimamia haki ya mtoto kisheria. Yaani hapa tunahakikisha kwamba watoto wanaoshtakiwa kwa makosa ya jinai wanapelekwa katika mahakama ya watoto, sio kupelekwa katika mahakama ya watu wazima, na kuhakikisha kwamba wanapelekwa katika mahabusu za watoto badala ya wakubwa. Kwa mfano sasa hapa Tabora hatuna hiyo mahabusu ya watoto.
Ndio nilikuwa nataka nikuulize kwamba viko Mbeya ni wapi da, lakini mtu amekamatwa, mtoto amekamatwa hapa, inakuwaje hapo?
Ndio swali hilo. Hapa Tabora.
Anasafirishwa ama anabakia hapa hapa?
Hapana. Kusafirishwa labda mpaka yani labda amefanya makosa la jinai sana, lakini watoto wengine mara kaiba, mara kafanya nini. Kwa watoto wengi mara nyingi huwa wanakaa nje kwa dhamana. Sasa yule ambaye labda dhamana imeshindwa kupatikana kwa wakati, ndio saa nyingine sasa kule kuna gereza ile la Uyui, kule huwa hatupeleki watoto. Ila kuna hii mahabusu hapa ya Zuberi, mara nyingi ndio tunaenda kuwaombea pale. Na pale wako wale mahabusu ambao kwanza kuna wanawake pale na kuna wababa ambao ni wagonjwa sana. Yaani ni wagonjwa wenyewe, hata shughuli zao sio yani kubwa kubwa. Mara nyingi pale wanakaaga wagonjwa, labda na wanawake wale ambao kule Uyui huwa hawaendi. Kwa hata na watoto watu tunawaombea pale, na hata kama muda mrefu.
Hawaendi.
Ni lazima atakaa muda mfupi, labda kama familia yake. Kuna wengine wanakaa labda Uyui au wanakaa mikoa mingine tofauti, lakini anafanya tukio Tabora. Kwa hiyo lazima pia tuwatafute wazazi wake waje, tumuunganishe na watoto. Kama ni dhamana wamwekee, tumuunganishe na wazazi wake waweze kuondoka naye.
Na msikilizaji, unaweza ukatupigia simu kwa sasa. Nambari ya simu ni 07 40 07 82 61 11 78, ama unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Nafasi ya kwako kwa sasa kuuliza swali kuhusiana na mada yetu, hususan kwenye mada inayohusu shughuli za ustawi wa jamii, lakini pia uhusiano wa ofisi ya ustawi wa jamii pamoja na mahakama. Tuko naye hapa afisa ustawi wa jamii Hogla Mlinga ambaye anatufahamisha mengi kuhusiana na ofisi hii. Kwa shughuli mbili, kabla tunasubiria simu ya msikilizaji hapa. Kwa shughuli mbili hizo ambazo umezitaja, kuhudumia familia lakini pia wazee,
Wazee na walemavu na marekebisho.
ofisi ya ustawi wa jamii unaweza ukaitofautisha vipi na TASAF kwa shughuli hizo mbili?
Nadhani tunafanya kazi kwa pamoja pia, sababu ile pia sina hudumia zile kaya maskini.
Maskini.
Ya, na saa nyingine sisi tunapopata changamoto labda kuna mzee ambaye ana hali ngumu kimaisha na yuko TASAF. Saa nyingine huwa tunaenda kwa mratibu wa TASAF, tunaongea naye, basi wanamuunganisha yule mzee kwenye hiyo program.
Anaitwa Ramadhani Kanyanzige wa Mwongozo, yeye anasema pamoja sana humo ndani. Asante kwa ujumbe wako huo mfupi, endelea kuisikiliza Radio TaaBoraFm. Lakini kwa hapa, kwa maana hiyo ofisi, uhusiano wa ofisi ya ustawi wa jamii na mahakama ipo sehemu moja tu kwenye kipengele cha tatu, ama kuna shughuli nyingine ambazo
Kuna shughuli nyingine hapa kwenye huduma ya familia, watoto na malezi ya wale watoto. Ndio nilikwambia kuna mambo ya mifarakano ya ndoa. Saa nyingine sisi ustawi wa jamii hatupo kutenganisha ndoa. Mara nyingi tunataka tuziweke ndoa ziwe na maelewano, ndoa ziwe na upendo. Lakini unakuta unasuluhisha ndoa fulani, lakini wale watu wanakuwa yani ndio tuseme sijui wameshachokana, wamefanyaje, yani kila unavyoenda kuwaweka yani wawe pamoja, wenyewe ni kama wana separate. Sasa tunapofikia mahali hapo Tunakuwa kama ni ile ndoa iliyoshindikana. Kwa mara nyingi tunawapa rufaa ya kwenda mahakamani ili wafanyaje, wakamalizane huko mahakamani, kama ni kutenganishwa kimahakama na mambo mbalimbali, labda kugawana vitu. Kwa hiyo pia katika hii namba 1 katika huduma ya familia, watoto na malezi ya wale watoto, pia tunasaidiana pia na mahakama. Na kuna kipengele kingine pia ambapo pia tunasaidiana na mahakama katika hicho cha kwanza. Kuna unakaa na mzazi, wazazi wote wawili, labda mtoto anatakiwa ahudumiwe hivi na hivi. Huyu mzazi mwingine anakuambia mimi sina hela kuhudumia, sina hela kuhudumia huyo mtoto. Sina hela kuhudumia huyo mtoto. Unaongea nao, unawapa ushauri wa kisaikolojia, lakini baba msimamo wake ni ule ule, sina hela ya kuhudumia mtoto. Sasa shauri kama hili mara nyingi tunalipa rufaa mahakamani. Tukishalipa rufaa mahakamani kule linaenda mahakamani, lakini pia mahakama lazima itataka afisa ustawi wa jamii uchunguzi wake wa kijamii kuhusiana na hilo shauri. Kwa bado tunafanya nao kazi katika vipengele vingi.
Kuna siku moja nilikuwa na kuna mtu mmoja alikuwa anazungumza kwamba alikuwa anampa ushauri, ni kama alikuwa anampa onyo mwenzake kwamba jamaa alikuwa kama kaitelekeza, anataka kuitelekeza familia yake.
Familia.
Ambia bwana, mimi nimewachoka, nimefanya nini, lakini neno ambalo alilolisema yule mwenzake ni kwamba utawaona ustawi. Yaani inaonekana kana kwamba in case no, ni rafiki yake, utawaona ustawi wa jamii, kama kwamba yani ni watu fulani ambao ikitokea issue ni watu ambao wako hashi sana ama wako na vitu ambavyo yani wana upendeleo sehemu moja.
Mwenzie, mzazi mwenzie, rafiki, rafiki.
Kwa mfano kwa upande wa mwanamke in case, yani kwa ni mara nyingi mara chache kwa maelezo yake ukimzingatia sana mwanaume kuja kutoboa ama kuja kushinda kesi katika ofisi ya ustawi wa jamii in case wakija watu wawili, mke na mume.
Yaani watu wengi wana mentality hiyo kwamba ustawi wa jamii ni kwa wanawake tu, lakini napenda niambie jamii kwamba hiyo mentality waifute. Pale tunasaidia wote, awe mwanaume awe mwanamke. Na unakuta shauri unaliendesha, mwanamke ndo kaja kushtaki kwamba mimi mume wangu hivi na hivi. Ukija kuita na mwanaume mkawasikiliza, saa nyingine unaona mwanamke ndo ana makosa na unamrekebisha, lakini matokeo yake anaweza anatoka hapa sasa mmempendelea tu huyu baba. Kwa hiyo tunaendana na haki, na kwa sababu tunaongozwa na miongozo hii mbalimbali, kwa hiyo tunaisimamia, hatuwezi kupendelea upande mmoja, kwa sababu tunaongozwa na sheria, tunaongozwa na kanuni, tunaongozwa na sera mbalimbali. Kwa hiyo lazima turejee zile sera zinatutaka nini, kanuni zinatutaka nini, na miongozo inatutaka nini.
Anaitwa Stefano kutoka Itaga Kambini. Unaweza ukawa kwenye ndoa kwenye mstari mwanaume, halafu mke wako akawa haeleweki, anataka kuvuruga familia, utafanya nini ili uweke mambo sawa? Yeye kauliza hivyo. Sasa sijajua hapa kama yani anauliza kama anawakilisha watu wengine basi ni yeye, lakini anachokiuliza kwamba mwanaume unaweza ukawa uko sawa tu kwenye familia unaenenda vizuri, lakini mkeo sasa ni ile
Kwa yeye mwenyewe au Unaenenda vizuri na familia yako ndo kivuruge.
anataka kuvuruga familia yako kwamba aachane na wewe, akuache pale na watoto na nini, yani utafanyaje ili uweke sawa? Mnahusika nalo pia hili?
Tunahusika nalo kwa sababu pia sisi tunapenda ndoa ziwe na amani, tunapenda ndoa ziwe na maelewano. Na mara nyingi tunawashauri watu. Kwa mfano pale yeye anapopata mafarakano na mke wake na ameona ameshindwa kabisa, kwanza anaweza wakakaa kifamilia kwa zile hatua za awali, wakakaa kifamilia wakasuluhishwa. Kama imeshindikana, wanaweza pia wakaomba uongozi wa mtaa wao au uongozi wa kata yao ukawasuluhisha.
Ukishindikana, ndio maana tunapataga barua za rufaa. Yaani mwenyekiti wa mtaa kaandika, afisa ustawi, naomba umpokee huyo ni nanili mwanajamii wangu, naomba asaidiwe. Kwa pale inaposhindikana kote wanakujaga ustawi wa jamii. Tunawaita pande zote mbili. Kwa hata kama huyo hapo aliandika message anaitwa kaka nani?
Stefano.
Kaka Stefano. Yeye pale anapojiona kwamba yuko perfect katika familia, lakini mke tu ndo anaonekana hayuko vizuri, anaweza akaja ofisini kwetu, ofisi za ustawi, akaja kuomba ushauri, tukampa hata ushauri wa kisaikolojia na tukamuita huyo dada, tukaongea naye, tukampa pia na elimu kuhusu malezi na elimu pia kuhusu mambo ya ndoa.
Hivi huwa mnafanya kazi na dawati la jinsia?
Yes, tunafanya nao. Tunafanya nao 100% tu. Na ndio maana kuna mashauri mengine au kesi nyingine zinaenda dawati la jinsia, watawasikiliza. Lakini ikifika sehemu labda pointi ya watoto, wanawapa rufaa, nendeni ustawi wa jamii, kwa sababu wanajua ustawi wa jamii si wanasimamia sheria ya mtoto. Kwa hiyo dawati mara nyingi wanawaleta ustawi wa jamii.
Kuna swala moja hospitalini mtoto anapozaliwa, kwa nini huwa lazima wakati anatoka labda mama wanatoka hospitalini pale, lazima kuwe kuna registration kwenye ofisi ya ustawi? Kuna uhusiano gani kati ya watoto hawa na ofisi ya ustawi?
Nadhani hiyo registration ambayo inafanyika mara nyingi ni kwa ajili ya kupata cheti. Maana pia ustawi wa jamii tunahusika na utoaji wa vyeti vya kuzaliwa vya watoto chini ya umri wa miaka 5. Tunahusika navyo. Na ndio maana hata katika zahanati mbalimbali, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hata hapo hospitali ya rufaa ya Kitete tuna vitabu mbalimbali ambavyo tunavisambaza. Mtoto tu anapozaliwa ni lazima akapatiwe kile cheti. Na huu ni mradi ambao uko chini ya UNICEF, ndo ni kama wafadhili wetu.
Upatikanaji wa cheti hicho inakuwa ni ndani ya siku ngapi?
Yaani pale mtoto tu anapozaliwa ni siku moja, masaa, mtoto tu anapozaliwa ni lazima hicho cheti apate, na ni cheti halali kabisa ambacho kinatumika. Wengi walikuwa wanaona kile cheti cha kuandika na mkono, wanaona kama hili ni kama tangazo, lakini hapana, kile ni cheti halali kabisa kinachotambulika Tanzania. Labda kama mtu anataka aende nje ya Tanzania ndo anaweza akaja kufanya process ya kupata kile cheti cha kuprint, na sisi tunatoa wale watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Na saa nyingine mtu labda cheti chake kimekosewa jina, kama mtoto wake ana umri chini ya miaka 5, anakuja ofisi ya ustawi, tunamfanyia marekebisho ya kile cheti, tunamprintia kingine.
Anaitwa Veronica, anapatikana Ibambo, wilaya ya Kaliua. Yeye ana changamoto ya kutelekezwa na mume wake. Amemzalisha watoto wawili akamwacha, lakini pia aliwahi kufika hapo Tuli kuleta malalamiko yake, akaambiwa kuwa ataandikiwa barua ili aje. Akapewa barua ikahakikisha inamfikia, lakini hakutokea, na akaambiwa utaratibu wao anaitwa hadi mara tatu. Yeye ikafika hadi mara ya pili, ila yeye hakutokea. Akaambiwa apeleke tena malalamiko ya tatu, lakini ana watoto wawili, ni watoto watu kutoka huko Ibambo, anatumia yani kutoka kule Ibambo, nafikiri hapa alikosea kidogo, kutoka huko Ibambo anatumia nauli, akashindwa kurudi tena hadi hii leo. Baada ya mara ya tatu sasa akashindwa kurudi, na hana msaada, na mtoto ni mgonjwa, ana tatizo la kichwa kikubwa. Alimpeleka Kitete akashindwa, akarufaa kwenda, akapewa rufaa kwenda Muhimbili, akaambiwa kuna gharama kubwa. Hivi hadi hii leo mtoto ni mgonjwa, hana msaada wowote na hana pesa ya kumtibia. Anaomba asaidiwe, maana hata nauli ya kuja hapo Tuli alikosa. Na watoto hao wawili, huyo mgonjwa ana miaka 4 na mdogo ana miaka 2. Yeye ndo baba na yeye ndo mama, Na hana msaada wowote.
Anaitwa dada nani?
Na anaitwa Veronica,
Asante da Veronica, kama ulivyosema kwamba ulikujaga tuli. Yeye anasema anatokea Kaliua.
na anatokea Kaliua, Ibambo, wilaya ya Kaliua.
Ibambo, wilaya ya Kaliua. Na kule Kaliua kuna maafisa ustawi wenzetu. Kwa mfano sisi tunafanya kazi hapa tu wilaya ya Tabora, manispaa. Kule Kaliua kuna maafisa ustawi Urambo, Sikonge, kote wapo maafisa ustawi wa jamii. Na kama aliwahi kuja hapa labda kipindi hicho labda alikuwa anakaaga Tabora, siwezi kujua. Sasa utaratibu wetu tunaitaga barua ya wito ya kwanza, barua ya wito ya pili, barua ya wito ya tatu. Asipokuja muhusika, tunaipa referral kwenda mahakamani. Sasa inawezekana huyu ilisha ya pili, naona na kule kwetu ni mbali sana. Inawezekana kweli alikuwa ana changamoto ya nauli, kwao akaona sasa mimi nahangaika kufanya nini kwanza kule mbali, naona alikata tamaa kwa hilo. Sasa ninachopenda kumpa moyo au kumshauri, anaweza pia akaenda ofisi za ustawi wa jamii hapo Kaliua, akawaomba waweze kumwandikia barua ya msamaha. Hiyo barua ya msamaha inaweza ikatumika hata huko Muhimbili. Kwa hiyo cha muhimu aende kwa mtendaji wake wa mtaa, amtambulishe na changamoto alizonazo. Hiyo barua aende nayo ofisi ya ustawi Kaliua, awaombe.
Ya ustawi.
Atawaelezea changamoto zake ili waweze kumwandikia barua ya msamaha. Hiyo barua ya msamaha atenda nayo Muhimbili.
Kwa dakika moja tu zungumza na wasikilizaji ambao kwa sasa wanakusikiliza.
Okay, asante. Ndugu wasikilizaji, kwanza nimefurahi sana leo kutoa elimu kwa jamii. Nadhani mmepata kitu. Kwa hiyo napenda kuwapa ushauri au kuwatia moyo pale mnapopata matatizo mbalimbali, msisite kuja katika ofisi zetu za ustawi wa jamii. Sisi ni wakarimu, tuna upendo, hatuko hash. Na kuna mentality kwamba wanasema kwamba ustawi wa jamii inasaidia wanawake tu. Hapana, hata wanaume pia. Mnapopata changamoto, karibuni katika ofisi zetu za ustawi wa jamii. Na kuna wanaume wengi wanapataga changamoto, lakini wanaume wengi wamekuwa wanaona aibu kusema yale matatizo yao. Na ndio maana wengi wateja wetu ni wanawake. Yaani wanawake ndio wanakujaga, mwanamke tu hata akipigwa kofi pap, ni lazima aje ustawi wa jamii.
Kimbilio kama sio dawati ni ustawi.
Ila mwanaume saa nyingine anaweza akapigwa hata makofi na mke wake, lakini anagugua ile anakufa kiume. Sasa wanaume muache hiyo mentality ya kufa kiume, ndio maana mnakufa na magonjwa ya pressure nini kwa haraka. Wanawake wanaishi kwa muda mrefu sana kwa sababu wanajua kutoa kile kilichopo moyoni. Kwa hata wanaume pia na wasii, pale mnapopata changamoto, karibuni katika ofisi zetu za ustawi wa jamii. Tunahudumia watu wote, wanaume, tunahudumia wanawake, hivyo karibuni sana.
Ndugu zangu, tuache kufa kiume.
Kabisa.
Ndivyo ambavyo tunatamatisha hivyo, msikilizaji, kwa siku ya leo.
Kiume.
Umemsikiliza afisa ustawi wa jamii Hogla Mlinga ambaye ametoa elimu kuhusiana na ofisi ya ustawi wa jamii, shughuli zake umezifahamu vyema, lakini pia uhusiano uliopo kati ya ofisi ya ustawi wa jamii na mahakama, lakini pia uhusiano wa dawati la jinsia pale jeshi la polisi na ustawi wa jamii. Amezungumza namna ambavyo wanafanya kazi, bila kusahau pia TASAF nao wanafanya nao kazi kwa ushirikiano kabisa. Asante kwa wewe ambao umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipengele hiki, lakini asante kwa wewe ambao umekuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa.